Mwalimu Mbwana Makata, mechi tumeiona imekuwa na ushindani mkubwa zaidi kwa upande wako. Kipi hasa ambacho hii leo kimekuwa kigumu kwako? Magoli yote umefunga ukitokea nyuma.
Ya cha msingi game ilikuwa ni nzuri na tuliweza goli la kwanza kwa walifunga, kulikuwa mistake ya defender wangu, na goli la pili ilikuwa na utata kidogo kwenye mazingira ya penalty, lakini yote kwa yote siwezi kuliongelea sana. Ni kweli tumetoka nyuma na nashukuru vijana wangu pamoja na kufungwa, lakini bado walikuwa wanaweza kuongeza kasi na kuweza kusawazisha. Kilichobaki ni zile nafasi ambazo wanaweza kuzipata kuweza kupata magoli. Lakini yote kwa yote pia niwapongeze Polisi, wamecheza vizuri. Manake kwenye uwanja huu kama usipoangalia huwezi kutoka vizuri, lakini Polisi wameonyesha ushindani na mpira ilikuwa nzuri, na at least hata waliokuja kutazama game wameenjoy.
Kipi hasa ambacho umekibadilisha katika mzunguko wa pili wa ligi mpaka umeufanya uwanja wa Jamhuri kuwa mgumu zaidi kwa wageni wanaofika hapa?
Ya, kimsingi kwanza ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia. Tuko kwenye ardhi ya uwanja wetu, inabidi lazima tuweze kupambana. Alafu vile vile tumepata muda mrefu wa maandalizi, timu imeshaanza kuzoeana na wanajua nini wafanye na nini kifanyike, na wamezoea mpaka dakika 25 20 tu tumeshapata bao. Lakini leo hii baada ya kufika muda ule ikawa kidogo wame lose concentration na kuweza kufungwa goli la kutangulia. Lakini yote kwa yote niwapongeze pia fans wetu, management yetu iko jirani na timu, na hii ndio inatoa morali ya timu kuweza kufanya vizuri kwenye uwanja wa Dodoma.
Mechi nyingi raundi ya pili mmeanza mkiwa hapa nyumbani, sasa mtatoka kwenda kutafuta pointi tatu ugenini. Tutegemee spirit ambayo tunaiona mkiwa hapa nyumbani tuione na huko away mtakao kwenda.
Ya, cha msingi lengo ni hilo, na tutapambana, na tumeweza kuonyesha uwanja wa Jamhuri, tumeweza kupata pointi tatu muhimu, na hivi tunavyotakiwa tunataka kwenda kwenye uwanja mgumu wa Mabatini, lakini kwa hali na mali tutapambana ili kuweza kupata pointi tatu muhimu.
Shukrani mwalimu.
Haya, asante.
Kocha huyo Mbwana Makata, kocha mkuu wa timu ya Dodoma Jiji FC, ameweza kupambana katika michezo yake kadhaa aliyocheza akiwa hapa nyumbani, ameweza kushinda na kutoa sare na kuwapa hali ngumu wapinzani. Lakini kwa sasa niko na Malale Hamsini. Mwalimu, pointi tatu ulizozitaka umezikosa na ulikuwa ukitangulia kufunga, mpinzani anarejesha. Hii ina maana gani hasa? Imekunyima pointi tatu.
Yani ni kiujumla nawapongeza zaidi ni vijana wangu walishika ni maelekezo, tumefanya kazi bila shaka watoto wameiona kama game leo ilikuwa ni tough, na ndio maana nilisema mwanzo ni game tough, lakini ni kiukweli nilijipanga zaidi kuondoka na point tatu, lakini hizi point tatu nimezikosa ni kwa sababu ya mtu mmoja ambapo ni beki alishindwa tu kuondoa, ni sema yake hatari ni mara mbili kama tumeona goli zote mbili ni beki huyo mmoja, design hiyo, yani hiyo hiyo moja ndo ni amesababisha goli mbili sisi kurudishwa na wapinzani wetu. Sasa hilo hapo sio ni la kitimu, ni la mtu binafsi, yeye mwenyewe tu ameamua sehemu ni ya kuondoa mpira, ameuchezea mpaka ameuchukua ni mpinzani wake. Sasa ndio maana nilikutangulia mwanzo, nilikuwa nimejipanga kuondoka na point tatu, lakini nawasifia zaidi na wapinzani wangu walijipanga ni vizuri zaidi, na ndio maana tumeona game leo ilikuwa ni nzuri, tough, ilikuwa na kila kitu, kuna ufundi, kuna tough na vile vile sitomtoa hisani zaidi refari, alikuwa vizuri na mimi imani yangu kama ni marefari ni wakiwa hivi tutampata bingwa aliyekuwa mzuri, na kila siku ni atashinda mtu ambapo mtu ni amejipanga zaidi.
Dodoma mechi mbili, pointi mbili. Mipango ikoje sasa kuhakikisha huko na kuenda uanze kuzivuna pointi tatu na kuweka timu katika mazingira mazuri kwenye ligi?
Kweli ligi ngumu, lakini tunarudi nyumbani sasa hivi tuna mechi mbili, tuna mechi na KMC, tuna mechi na Yanga, na imani yangu kubwa tukiendelea hivi na vijana wangu spirit jinsi ilivyo sasa hivi ni nzuri, na vijana wangu wanajituma na maelekezo wanachika, na imani yangu kubwa huko nyumbani tutafanya ni vizuri zaidi. Ukiangalia ligi muda huu sasa hivi ni kiujumla imechangamka, kila mmoja sasa hivi ni amechangamka, lakini nitarudia tena, anayejipanga ndio anayeondoka na point tatu. Tumemaliza ni game mbili hapa, tumechukua ni point mbili, ni ugenini, sio mbaya, lakini tunarudi zetu nyumbani kujipanga zaidi.
Shukrani mwalimu.
Okay, nashukuru sana.